Preghiamo oggi per gli insegnanti che devono lavorare tanto per fare lezioni via internet.
Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni, UNESCO, limezindua mpango mkakati wa elimu wa kimataifa ili kuhakikisha kwamba wanafunzi walio nje ya shule kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa homa ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona wanasoma kupitia maendeleo makubwa ya teknolojia ya mawasiliano ya jamii. Zaidi ya wanafunzi bilioni 1.4 kutoka shule, taasisi za elimu ya juu na vyuo vikuu sehemu mbalimbali za dunia wameshindwa kuhudhuria masomo kutokana na janga la virusi vya korona. UNESCO imeamua kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuhakikisha kwamba wanafunzi hao wanapata elimu kwa njia mbalimbali ikiwemo kutumia teknolojia. Kuna hatari kubwa kwamba wanafunzi kutoka katika familia maskini zaidi duniani wakashindwa kupata huduma hii na hivyo kujikuta wakisuasua katika masomo. UNESCO inasema ukubwa wa changamoto hii unahitaji ubunifu, ushirikiano na mshikamano ili kuweza kuchukua hatua haraka na kufanya kazi kama wamoja. Baba Mtakatifu Francisko katika maadhimisho ya ibada ya misa takatifu Ijumaa tarehe 24 Aprili 2020 kwenye kikanisa cha Mtakatifu Marta kilichoko mjini Vatikani ametolea nia ya misa takatifu kwa ajili ya wanafunzi pamoja na walimu wao ambao wamelazimika kusitisha masomo na kuacha kwenda shuleni kutokana na maambukizi makubwa ya ugonjwa wa homa kali ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona. Baba Mtakatifu amefafanua kwa kina na mapana liturujia neno la Mungu, somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 34 hadi 42 na Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa 15. Kwa namna ya pekee kabisa Baba Mtakatifu amekita tafakari yake kwenye Injili ya siku, jinsi ambavyo Kristo Yesu alivyowashibisha mkutano mkuu kwa mikate mitano na samaki wawili baada ya kumjaribu Filipo, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Hii ilikuwa ni nafasi nyingine tena ya kuweza kuwafunda wanafunzi wake ili hatimaye waweze kukua na kukomaa kama wachungaji wa watu wa Mungu. Kristo Yesu alipenda kuwa kati pamoja na watu kama alama ya wokovu wa watu wote. Hii ndiyo sababu watu kutoka sehemu mbalimbali walikwenda kumsikiliza. Wakati wakiwa faraga, wanafunzi walichukizwa kuona umati mkubwa wa watu ukimfuata, na Kristo Yesu akaanza kuwafundisha na wao wakamsikiliza kwa umakini mkubwa. Hizi ni jitihada za Kristo Yesu kuwafunda mitume wake ili waweze kuwa karibu na watu wa Mungu ili kuwahudumia. Si haba kuona katika maandiko matakatifu wanafunzi wa Yesu wakiwakataza watoto kumkaribia Yesu, au kama ilivyokuwa kwa yule kipofu wa Yeriko. Baba Mtakatifu anasema mchungaji mwema ni chachu ya maendeleo ya watu wa Mungu kiroho na kimwili, ni kielelezo cha ukarimu na upendo wenye mvuto unaofyekelea mbali ndago za uchoyo na ubinafsi na hatimaye kugeuka kuwa ni mashuhuda na vyombo vya faraja na huruma ya Mungu kwa njia ya sala inayomwilishwa katika matendo ya huruma kiroho na kimwili. Na katika mazingira haya, kwa kuwalisha umati wa watu kwa mikate mitano na samaki wawili, watu kwa kuona ishara aliyoifanya wakataka kumshika Yesu ili wamfanye mfalme, lakini yeye akajitenga akaenda tena mlimani. Baba Mtakatifu anasema hiki ni kishawishi kikubwa kinachoweza kumwangusha mchungaji na hatimaye kumezwa na malimwengu. Kwa Kristo Yesu, uongozi ni huduma makini kwa ajili ya watu wa Mungu inayomwezesha mchungaji kujisadaka bila ya kujibakiza hata kidogo. Baba Mtakatifu anawaalika waamini pamoja na watu wote wenye mapenzi mema kuwakumbuka na kuwaombea viongozi wao wa kiroho ili waweze kujiweka katika mazingira ya kumsikiliza Kristo Yesu kwa umakini mkubwa, huku wakitambua kwamba kwa hakika anawapenda upeo. Viongozi wao wasikivu ili kutambua mapenzi ya Mungu katika maisha na utume wao kwa kuwaendea na kuwa karibu zaidi na watu wa Mungu. Mara baada ya adhimisho la misa ya takatifu, Baba Mtakatifu ameongoza waamini katika ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu na hatimaye akawapatia baraka kuu ya Ekaristi Takatifu. Mwishoni wote kwa pamoja wamesali sala Malkia wa Mbingu.